Naomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya wema na fadhili zako kwa kila mmoja wetu. Asante kwa ajili ya ulinzi wako kwa muda wa siku 6 za kutenda kazi. Bwana, umekuwa pamoja na kila mmoja, na ukaona ni vema tukusanyike siku ya leo, siku ya Sabato, kwa ajili ya kukuabudu. Naomba ili kwamba neema yako itoshe kila mmoja, tubariki neno lako liweze kuwa msaada kwetu kila mmoja wetu. Tunaomba mibaraka ya mbinguni, mibaraka ya mvua masika. Bwana, tunyizie baraka zako. Naomba ili kwamba baada ya kusikiza neno lako Bwana, tusaidike na tufaidike, ili upate kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako na kwa ajili ya uzima milele. Tuandae kwa ajili ya matukio ya mwisho duniani, ili kwamba tuweze kushinda yule mwovu ibilisi pamoja na matukio ya mwisho duniani. Bwana, tuweze kusimama imara. Ombi letu katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Okay, asante. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wema na fadhili zake kwa kila mmoja wetu. Tunashukuru kwa ajili ya kutupa nafasi kama hii ili kwamba tuweze kukusanyika siku ya leo, siku ya Sabato, kwa ajili ya ibada. Na hivyo kabla ya kufundisha chochote, niliacha maana Sabato iliyopita sikuwa pamoja nanyi. Sabato hii ndio nimepata nafasi ya kuhudhuria, ile ingine ndio tulikuwa pamoja nanyi, na niliacha kuwa na maswali kadha wa kadha. Kwa hivyo kama kuna mtu ako na swali anaweza uliza. Swali linahusiana na mambo ya imani. Ukiwa na swali uliza, ili kwamba tuweze kujibu. Kuna mtu ako na swali? Katika kipindi hiki cha Bible study tungependa tuendelee na fundisho ikiwa kuna watu wako na maswali. Alafu watu watulie, watoto tutulie, tutulie. Watoto watulie na kila mtu atulie. Asante. Yule akuwe kwa sauti aulize swali. Na simama tuulize swali. Unaweza sema jina kwanza.
Kwa majina naitwa Tarsisi Mvuyekure. Mimi ni mgeni hapa Kenya, kwetu ni Burundi.
Burundi, yes.
Lakini kwa siku ya leo nimependa kuhudhuria karibu na nyinyi. Nilianza kusikiza mahali mlikuwa mnahudhuria mwezi wa 11 mwaka uliopita.
Na
Swali ambayo ninayo ni kuhusu imani, lakini kitu kingine, samahani, Kiswahili kwangu sijui sana, isipokuwa naelewa kimaandiko. Kwa hivyo nitakapouliza mkisikia mahali ambapo siongei vizuri mtanisaidia.
Okay, asante, usio na wasiwasi.
Sawa.
Na
Mimi ni mshirika wa kanisa inaitwa Baptist.
Baptist, yes.
Na tuna ibada yetu ni ya Sabato.
Baptist, na ibada yenu ni ya siku ya Sabato.
Ni ya siku ya Sabato.
Siku ya leo, na.
Ndio.
Na.
Kwa hivyo nilivyokuja Kenya sikufanikiwa kupata nafasi kwa kanisa ambapo tuna imani moja.
Na.
Nilikuwa nahudhuria pamoja na wa Adventista hapo Shauri Moyo.
Na.
Lakini kulingana na venye mimi imani ambayo ninayo nikaona ni tofauti. Ikabidi nikae tu mahali nyumbani.
Na.
Nilifanikiwa kupata nafasi kidogo tu nilivyowasikiza nyinyi venye mnahubiri, nikaona ni kama kuna uhusiano ambayo inaweza nisaidia.
Na.
Ndio maana leo nimependa kuhudhuria pamoja na nyinyi.
Na.
Kwa hivyo sisi imani yetu wakati tunaanza ibada nimeona hakuna tofauti sana hata kama sijanini. Kwa hivyo acha niende kwa swali yangu. Swali yangu ni iko katika kitabu kinaonekana ni Waefeso 2:19.
Waefeso 2:19.
Ungenisomea unisaidie.
Okay, asante.
Inasema 2:19 ni Waefeso.
Na. Haya, soma.
Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Na. Na.
Watu wa nyumbani mwake Mungu. Naam. Swali lako.
Asante. Swali langu iko hapo. Wakati Paulo anasema nyinyi si wageni, nataka kujua alikuwa anaambia wakina nani?
Katika kitabu cha Efeso
2:19.
Okay, asante.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nataka kujua nyinyi katika makanisa haya saba mko kwa upande gani?
Makanisa saba.
Ndio.
Ona. Sawa.
Hapo ndo nilikuwa nataka sana sana.
Okay. Okay, asante. Natumai tumesikiza maswali. Swali la kwanza ni ya kwamba Paulo alipokuwa anasema ya kwamba nyinyi si wageni. Rudi hapo Efeso 2 kuanzia mstari wake wa 16.
16.
Naam.
Inasema hivi: akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja.
Naam. Ndiyo. Na nataka tushikie pointi hii. Hebu anza hapo juu kidogo. Hebu anza ngapi? 10 na ngapi? Hao wawili wanaopatanishwa ni kina nani na nani? Ndio tuelewe. Juu kuanzia mstari wa ngapi? 10 na Twende.
13. Lakini sasa katika Kristo Yesu,
Sasa katika Kristo Yesu,
nyinyi mliokuwa mbali hapo kwanza,
nyinyi mliokuwa mbali hapo kwanza. Nani walikuwa mbali hapo kwanza? Watu wa mataifa. Tuko pamoja eh?
Naam.
So watu wa mataifa ndio walikuwa mbali hapo hawakuwa karibu na Mungu.
Hapo kwanza,
Soma tusikie.
mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Sasa wakawa karibu kwa damu yake Yesu Kristo. Endelea.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu,
Yesu ndiye amani yetu. Endelea.
aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja.
Sasa yeye wakati ambapo tulikuwa ni kama watu wawili, sasa ametufanya tena kuwa kuwa mmoja.
Kuwa mmoja,
Kwa hiyo sasa malizia andiko.
Akikibomoa kiambazi cha kati kilichotutenga.
Sasa kuna kiambazi ambacho kilikuwa kimewekwa cha kutenga watu wa mataifa na Israeli. Kwa pamoja?
Naam.
Endelea.
Naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake,
Baada ya kuondoa uadui uliokuwa kati ya Wayahudi na watu wa mataifa. Kwa nini?
Ndiye sheria amri zilizo katika maagizo,
Kuna amri ama sheria ambazo zilikuwa katika maagizo. Endelea.
ili afanye hawa wawili kuwa mtu mpya mmoja,
Ili kufanya hawa wawili wawe mtu mmoja.
mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani,
Endelea. Ndani ya nafsi yake akaweza kufanya amani
akawapatanisha wote wawili na Mungu,
na akaweza kuwapatanisha wote wawili na nani?
Na Mungu katika mwili mmoja, kwa njia ya msalaba,
Endelea. Katika mwili mmoja, kwa njia ya msalaba.
akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba, akaja akahubiri amani kwenu nyinyi mliokuwa mbali, na amani kwa wale waliokuwa karibu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana kwa yeye sisi sote.
Kwa hiyo wote waliohubiriwa amani, waliokuwa karibu na wote waliokuwa mbali, wote wakahubiriwa amani.
Amani.
Endelea.
Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja.
Kwa hivyo katika jambo hilo tukapata nafasi ya kumkaribia Baba na kumkaribia Mungu katika roho Katika roho moja.
Katika roho moja.
Kwa hivyo watu wote kupitia kifo cha Yesu msalabani tukapata nafasi ya kumkaribia Mungu. Tuko pamoja eh?
Naam.
Endelea kusoma tusikie.
Inasema, basi tangu sasa,
Naam. Basi tangu sasa
nyinyi si wageni wala wapitaji, bali nyinyi ni wenyeji pamoja na watakatifu,
nyinyi ni wenyeji pamoja na watakatifu wa Mungu, Ni watu wa nyumbani mwake nani?
watu wa nyumbani mwake Mungu. Mungu.
Nyumbani mwake nani?
Mungu.
Sasa hiyo nyumba ya Mungu imejengwa kwa msingi gani?
Imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na nani?
Na manabii.
Na Yesu Kristo.
Ndiye ni jiwe kuu la pembeni.
Asante, barikiwa, tulia pale. Kwa hivyo watu wa mataifa na Wayahudi wakaletwa pamoja kupitia kifo cha nani?
Kifo cha Yesu.
Kifo cha Yesu msalabani. Kwa hivyo wakawa Kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Na hivyo wakawa watu wa nyumbani mwake nani?
Mungu.
Mungu. Na hiyo nyumba ya Mungu inajengwa katika msingi ambao ni mitume na manabii.
Na manabii.
Na mitume na manabii, ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza, hebu soma hiyo 3:15.
Timotheo wa kwanza 3:15. Soma tusikie.
Inasema hivi.
Safi.
Lakini kikawia, upate kujua jinsi wapasayo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu,
Lakini nikikawia, kuenenda kwa hivyo kuna nyumba ya Mungu, watu wajue jinsi ya kuenenda katika hiyo nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli,
Kwa hivyo nyumba ya Mungu imejengwa katika nguzo na msingi wa kweli, na hiyo nguzo na msingi wa kweli ni mitume na na manabii.
Wa kweli, na manabii,
Yesu Kristo ndiyo juu la pembeni.
ya pembeni,
Na hivyo wameambiwa wale ambao walikuwa mbali sasa hawako mbali tena, wamekuwa nyumba ya nani?
Nyumba ya Mungu,
Nyumba ya Mungu, na wamekuwa pamoja na watakatifu wa nani?
Wa Mungu,
Wamekuwa watu wa nyumbani ya Mungu, watakatifu wa nani?
Wa Mungu.
Watakatifu wa Mungu kina nani? Kitabu ni kile cha Ufunuo 14:12.
Hapa ndio penye subira watakatifu,
Hapa ndipo penye subira watakatifu
hao washikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu. Rahisi hivyo ya kwamba watakatifu wa Mungu wanashika amri za Mungu na wako na imani ya Yesu. Kwa pamoja wako na imani ya Yesu, na imani ya Yesu inakuja kwa kusikia na kusikia neno lake nani?
Mungu.
Neno la Mungu. Kwa pamoja Asante.
Na
Hiyo ni la kwanza. Swali la kwanza natumai limejibika. Waliokuwa mbali mmejua ni kina nani. Asante. Hata saa hii tukirudia watu walio wa nje, tuwalete waunganike nasi, tunawatambua ya kwamba sasa wamekuwa si wageni tena, bali wamekuwa wamoja katika nyumba ya nani?
Nyumba ya Mungu.
Nyumba ya Mungu. Peke kwa sauti, naona anainua mkono. Kwa hivyo sasa, baada ya kifo cha Yesu msalabani, anawaita watu wote, both Wayahudi na watu wa mataifa, waunganike wawe kitu kimoja katika nyumba ya Mungu. Haya,
Asante. Hapo hapo naona siku hizi bado makanisa ni mingi.
Makanisa ni mingi na
Kwa wingi wa makanisa tutajuaje watu ambaye wanamtii Mungu wenye wamejengwa kwa hiyo msingi?
Asante. Ampe kipaza sauti. Kwanza mrudishie kipaza sauti.
Alafu kidogo tu mwalimu,
Enda hata na Biblia hapo.
Kuna mtu ameweka pikipiki hapa ya Everlast. Ameweka kwa njia na ndio enda atoe.
Oh, mwenye kuna pikipiki ya Everlast ende atoe yake mahali pazuri.
Naam.
Ataonyesha mahali ataweka. Aenda na Biblia hapo. Sawa. So umeuliza maana makanisa yamekuwa mengi, si ni kweli?
Ndio.
Kanisa la Mungu tutalitambuaje? Ama kwanza mpe kipaza sauti. Nipe Ufunuo 12:17.
Ufunuo 12:17 inasema hivi.
Naam. Safi.
Joka akamkasirikia yule mwanamke,
Joka shetani akamkasirikia yule mwanamke,
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, washikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
walio ndiyo wanashika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa pamoja wako na ushuhuda wa Yesu.
Naam.
Ushuhuda wa Yesu ni nini? Ufunuo 19 mstari wa 10.
Inasema hivi, nami nikaanguka mbele za miguu yake ili nimsujudie.
Naam. Ili ndiyo angalia, mimi
Akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
walio Nipe habari.
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii.
Kwa nini? Sasa mpe kipaza sauti. Kwa hiyo tunaambiwa ya kwamba ushuhuda wa Yesu ni kitu inaitwa roho
Nabii.
ya unabii. Tuko pamoja?
Ndio.
Roho ya unabii inatusaidia kuelewa unabii wa Biblia. Kwa pamoja? Inatusaidia kuelewa unabii wa nini? Wa Biblia. Unabii wa Biblia, kitabu cha Danieli, kitabu cha Ufunuo na manabii wote kuwaelewa. Kwa pamoja? Kwa mfano, umeifundishwa hii? Umeifundishwa hii?
Ndio, nimewahi fundishwa.
Hizi ziko hapa. Na hizi.
Ndio.
Na hii.
Ndio, lakini hapo kwa hekalu ndo kuna mahali kuna pisana sana na Waadventista.
Sawa. Kwa hivyo hapa kwa hekalu sasa utatusaidia kuelewa ni wapi tunapitana ili tuelewe nani wako sawa, nani hawako sawa, si ndio? Hii hapa. Maana walio Na roho nabii lazima waelewe unabii wa Biblia wote, Danieli na Ufunuo na manabii wengine lazima waelewe. Kwa hivyo wasipoelewa, alafu msitumize kwa sana, leo tunaongea sana, tunaenda hata kwa mkutano. Haya, kwa hivyo
Mahali hapo hatuelewani, lakini bado sijajua msimamo wenu kwa sababu bado nimeulizaje nyinyi katika makanisa saba, sijajua nyinyi kwanza mko kwa kanisa ya kwanza ama pili ama saba, ndo hata siku nyingine naweza kuja mnisaidie sababu nimekuja.
Okay, asante. Wacha niseme hivi. Jambo la kwanza, hatua ya kwanza ya kanisa, kila hatua ya kanisa, hizo kanisa saba ni hatua za kanisa na ziko na miaka yake. Tuko pamoja eh? Nianze na hatua ya kwanza ya kanisa. Hatua ya kwanza ya kanisa lilianza hatua ya kanisa ya mitume. Hiyo ni Ufunuo 2 kuanzia 1. Tuko pamoja eh? Mpaka natumai mstari wa 7. Nazungumzia kanisa la Efeso, si ndio? Kanisa ambalo ni safi. Lilianza mwaka wa 31 AD wakati Yesu aliweza kuunda kanisa lake na akaacha kanisa la mitume. Tuko pamoja eh? Kisha hilo kanisa likakaa mpaka mwaka wa 100 AD. Hao wote walikuwa na hiyo imani ya mitume wakafa. Mtume wa mwisho kufa alikuwa ni nani? Ni Yohana Mbatizaji, ni Yohana yule aliandika kitabu cha Ufunuo, aliyetupwa kwenye kisiwa cha Patmo. Kwa pamoja. So kanisa, hatua ya kwanza ya kanisa ni hatua ya kanisa ya Efeso. Kwa pamoja eh? Hatua ya pili ya kanisa. Hatua ya pili ya nini? Ya kanisa. Hatua ya pili ya kanisa inaitwa Smyrna. Si ndio? Eh? Smyrna. Tuko pamoja eh? Inaanza mwaka wa 100 AD. Mwaka wa 100 AD mpaka mwaka mmetoa ile nzuri bwana, mkaleta ile ina sauti kingine fanya. Sawa. Ilianza mwaka wa 100 AD inaishia mwaka wa 313. Tutakuja kuangalia hizo tabia za hizo makanisa ili uelewe ni hatua gani ya kanisa. Kwa pamoja eh? Kwa hiyo hatua ya pili ya kanisa inaanza mwaka wa 300 mwaka wa 100 AD inaishia mwaka gani? 313. Kwa pamoja eh? 310 na ngapi? 13. Tuko pamoja rafiki?
Ndio.
Hiyo ni hatua ya pili ya ngapi ya kanisa? That is 100 AD to 313 AD. Na katikati ya katikati ya mwaka wa 303 mpaka mwaka wa 313, mwaka wa 303 kufika mwaka wa 313, hapo katikati kuna miaka 10, si ndio?
Ndio.
Hiyo miaka 10 ni wakati kanisa limepata mateso kwa muda wa siku 10. Siku 10 katika Biblia, siku moja ni mwaka moja. Kwa hiyo hizo siku 10 ni miaka 10. Mungu aliruhusu wakapata dhiki kwa muda wa siku 10. Si ndio? Ndio maana anasema hiyo ni hatua kanisa ya pili, Ufunuo 2 kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa ngapi? Wa 11, 11 hapo. Kwa pamoja eh? Wakapata dhiki kubwa kupitia mfalme alikuwa anaitwa Diocletian. Diocletian akatesa Wakristo kwa kipindi cha miaka 10. Tuko pamoja? Sasa hiyo kanisa ikaishia hapo mwaka wa 310 na ngapi? 13 AD. Hatua ya tatu ya kanisa, shetani alipoona anapoua Wakristo wanaongezeka maelfu wanaamini, shetani akaona hakuna kitu kingine, kama huwezi kuwashinda fanya nini? Unganika na wao. If you cannot beat them, join. Shetani akaamua kuunganika na kanisa. Na shetani akaunganika na kanisa kwa njia gani? Kwa njia sana. Iko sawa tu, iko sawa sasa. Sio na wasiwasi. Ni hii shida iko. Kwa hivyo shetani akaunganika na kanisa kwa njia gani? Akatumia mfalme anaitwa mfalme Constantino Max. Constantino akaamua kuhamisha makao yake makuu. Wakati nilikuwa nafundisha hivi, akatoka Roma ya Mashariki Roma ya Magharibi, akapeleka capital city yake Roma ya Mashariki. Akatoka Roma ya Magharibi akapeleka capital city yake Roma ya Magharibi, Roma ya Mashariki samani, Western Rome. Akahamisha capital city yake kutoka Western Rome akapeleka Eastern Rome. Kisha pale Western Rome akaacha papa, si samani, akaacha bishop wa Rome ashikilie pande hiyo kama kiongozi. Kumbuka bishop wa Rome alikuwa anasimamia kanisa, si ndio? Si bishop ni kiongozi wa kanisa? Lakini akaanza kukaa ni kana kwamba anakabidhiwa mamlaka ya serikali pia. Unaona? Sasa Konstantino akaenda akapigana vita akitumia alama ya msalaba, akarudi. Baada ya kushinda hizo vita akasema nataka kuwa Mkristo. Sasa shetani hapo ndiye akafanikiwa. Ufunuo, mtumishi, ukisoma Ufunuo ngapi? 2:18. Hatua kanisa ya Pergamo inaanza mwaka wa 313 inaenda hivyo. Haya, kusoma. Shetani akafaulu kuweka kiti ndani ya kanisa, Ndani ya kanisa.
Ndani ya kanisa.
Hebu isome.
Inasema hivi: Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika.
Twende. Twende.
Haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu.
Kuna kitu umeruka. 2:13 hapo.
2:13 inasema.
Ufunuo 2:13. Hatua ya kanisa ya Pergamo ndio tunaangalia sisi Thiatira. Pergamo ni kuanzia, hebu angalia Ufunuo ngapi?
2:12.
2:12, twende.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Endelea.
Haya ndiyo anenaye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili.
Soma. Twende.
Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Na pajua ukaapo Ndipo penye kiti cha enzi cha nani?
Cha Shetani.
Kwa hiyo shetani akafaulu kuweka kiti ndani ya kanisa.
Ndani ya kanisa.
Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kanisa Pergamo. Ni wakati shetani alifaulu kuweka kiti ndani ya kanisa.
Ndani ya kanisa.
Ndani ya kanisa. Alipofaulu kuweka kiti ndani ya kanisa, akaleta upagani wote ndani ya kanisa.
Ndani ya kanisa.
Ndani ya kanisa. Akaleta ibada za sanamu, ubatizo wa maji kidogo, kunyunyiziwa maji kwa kichwa, ubatizo wa watoto wadogo, watoto wadogo hawafai kubatizwa. Nasikiza rafiki? Watoto wadogo hawafai kubatizwa. Kwa hivyo wakaleta, wakainua mwanadamu wakamfanya kana kwamba ni Mungu. Sasa yule alikuwa amepewa serikali, alikuwa amepewa mamlaka ya kutawala kanisa, akawa anatawala kanisa na serikali.
Na serikali.
Na serikali. Kwa hiyo ikainuka system ya kipapa. Ndio maana kuna tawi watu wanaitwa Antipa. Antipa maana yake ni wapinga papa. Walipinga papa.
Walipinga papa.
Walipinga papa ndio waliuawa. Maandiko anasema na pajua hapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Si ndio?
Naam.
Na kulikuwa na watu waaminifu walioshika neno la Mungu. Tuko pamoja? Lakini waliuawa. Hao waaminifu walianza kuuawa. Wengine walikuwa wanaitwa Bible believing Waldenses. Walikuwa wanasoma Biblia kwa wamejificha. Wengine walikuwa wanatafuta kuuawa. Biblia zikanyang'anywa watu na zingine kuchomwa. Ikawa mapapa ndio wanatafsiria watu Biblia vile wanataka. Kwa hiyo hatua ya kanisa Pergamo ikaingia katika historia. Ikaingia katika historia. Sasa kutoka hapo tunaingia hatua ya kanisa inaitwa, hatua ya kanisa inaitwaje?
Thiatira.
Thiatira. Thiatira ni kipindi sasa cha kanisa limeingia katika uasi kabisa. Linafananishwa na mwanamke Jezebeli.
Yezebeli.
Wameingia katika ibada inaitwa ibada ya Baali, ibada ya Baali, si ndio? Si Jezebeli alileta ibada ya Baali miongoni mwa Israeli?
Naam.
Sasa hii kanisa ikafanywa na Jezebeli wa kitambo. Lakini kipindi kile kukainukia watu ambao wanaitwa wana matengenezo. Wanaitwaje?
Wana matengenezo.
Wana matengenezo. Hatua ya kanisa hiyo inaitwa Thiatira, kuliinuka watu ambao wanaitwa wana matengenezo, lakini ikawa kuna wengine bado wanamulikia yule mwanamke Yezebeli. Kwa pamoja?
Naam.
Ikawa kuna wengine hata ingawa Mungu amewaita watoke kule, bado kuna wengine wanamulikia yule mwanamke Yezebeli. Kwa pamoja? Wakati Mungu anataka kuwatoa hapo, wapinge, ndio kukainuka makanisa ya Kiprotestanti, maana alipinga nani? System ya kipapa. Tuko pamoja? Walipinga system ya kipapa.
Ya kipapa.
Ya kipapa. Walipoinuka, ndio maana iliitwa Protestant churches. Au makanisa ya Kiprotestanti yalipoinuka, ikawa hatua ya kanisa moja liliinuka linaitwa Lutheran, likaanzishwa na nani? Martin Luther. Kwa pamoja?
Naam.
Hatua kanisa lingine liliinuka wakati huo, na hiyo hayo makanisa yote yaliyoinuka ya Kiprotestanti Mungu alihesabu hayo ndio kanisa lake. Hayo makanisa. Lingine linaitwa Baptist likainuka likarudisha ubatizo wa kweli. Kila kanisa lilikuwa linapewa ukweli. Kila kanisa lilikuwa linapewa ukweli. Kwa pamoja eh? Lutheran wakapewa, Luther, Martin Luther akapewa kuhesabiwa haki kwa imani.
Kwa imani.
Kwa imani ya kwamba tufai kwenda kuomba msamaha kwa mwanadamu, tufai kulipia dhambi, tunafaa kujipeleka kwa Mungu kwa imani kupitia kwa Kristo Yesu. Kwa hiyo akaleta kuhesabiwa haki kwa imani, justification by Alafu ikaingia alafu wengine wakakuja na ubatizo wa kweli, Baptist, Methodist, wakaona tulipewa injili, watu walipewa injili, kanisa ilipewa injili ili ipelekee watu.
Kwa imani. By faith.
Unaona? Lakini wameacha kupeleka, waliacha kupeleka.
Kupeleka.
Kanisa inafaa kuwa missionary. Ndio maana aliyeinuka na kanisa la Methodist alikuinuka nalo akisema kwamba tunafaa kupeleka Injili.
Injili.
Na ndio haya makanisa Mungu akahesabu. Hebu soma 2:24.
2:24.
Mungu aliangalia matengenezo ambayo amefanya na Mungu akakubaliana na wao, akasema hivi. 2:24 kitabu cha Ufunuo inasema,
Lakini nawaambia nyinyi wengine mlioko Thiatira,
Mungu akawaambia wengine ninyi, si wote, wengine mlioko Thiatira,
wote wasio na mafundisho hayo,
wowote wasio nayo mafundisho,
wasiozijua fumbo za shetani,
hawajakubaliana na mafundisho ya mashetani ama fumbo za shetani, ndio nini?
kama vile wasemavyo, nitaweka juu yenu mzigo mwingine,
Sitaweka juu yenu mzigo Tulia.
mwingine.
Kwa hiyo Mungu aliwaangalia akaona hana haja ya kuwekea mzigo mwingine. Haya matengenezo wamefanya Yametosha, maana walikuwa wametoka katika giza kubwa ya kiroho.
Yametosha.
Kwa hiyo hawajakamilisha mambo yote, lakini hatua iliyofuata ya kanisa ndio alitakiwa kukamilisha matengenezo.
Matengenezo.
Hiyo hatua ya kanisa ya wana matengenezo ilianza mwaka wa 15 something. Sasa angalia, ilipofika hatua ya kanisa inaitwa hatua ya kanisa ya Sardis 2, hebu soma moja, 3:1.
3:1 nasema,
Hatua ya kanisa ya Sardis, soma tusikie.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika,
Na kwa hatua ya kanisa, kanisa linaitwa Sardis, andika.
Haya ndiyo anenaye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba.
Ndiyo. Safi.
Na yajua matendo yako,
Na yajua matendo yako,
ya kuwa una jina la kuwa hai,
Wao walikuwa na jina la kuwa hai, Twende.
nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia,
Uwe mwenye kukesha, Kwa hiyo kuna mambo yalikuwa yamesalia, yalikuwa yanahitaji Hiyo ni hatua ya kanisa ambao wakati kina William Miller waliinuka kuhubiri.
kuimarishwa.
Hatua ya kanisa sasa waliinuka kuhubiri, walihitajika waimarishe mambo yaliyosalia, yaliyosalia katika hatua hiyo ya kanisa.
Ya Sardis, yaliyosalia
Maana kuna mambo ambayo yalikuwa yamesalia. Gani? Walikuwa makanisa hayajajua kwamba kuna ujumbe unaitwa ujumbe wa afya. Walikuwa bado sabato haijaonekana, maana ilikuwa imepotea kipindi cha zama za giza, Zama za giza.
Zama za giza.
Tuko pamoja?
Na.
Kwa hiyo kwa sababu mambo ya sabato ilikuwa imepotea, mambo ya ujumbe wa afya ilikuwa imepotea, na Isaya 58 inaeleza mambo hayo. Tuko pamoja?
Na.
Kwa hiyo walihitajika waimarisha mambo yaliyosalia, lakini hatua ile ya kanisa hawakuweza kuimarisha. Sasa ndio kukaingia hatua ya kanisa inaitwa hatua ya kanisa ya Philadelphia.
Philadelphia.
Philadelphia Church ikaingia wakati wa mtihani wao waliletewa mtihani, maana kina William Miller walipokuwa na ubiri, walikuwa na ubiri kwamba Yesu anafanya nini?
Anarudi.
Anarudi. Lakini Yesu hakuwa anarudi duniani, alikuwa anahama kutoka, angalia, alikuwa anahama kutoka mahali patakatifu kuingia mahali patakatifu mahali patakatifu mno Yesu.
muno,
Hapo sasa ndo kuna mwenyekiti hapo. Endelea, endelea.
Sawa. Kwa hiyo Yesu akahama kutoka mahali patakatifu, alikuwa anahama kutoka William Miller walipokuwa na ubiri, walikuwa na ubiri marejeo ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Na ujue wakati ule makanisa ya Methodist, makanisa ya Baptist, makanisa gani? Ya Lutheran yalikuwa kama makanisa ya Kiprotestanti, Makanisa ya Kiprotestanti.
Kiprotestanti.
Tuko pamoja eh?
Naam.
Na ndio maana kina Ellen G. White walikuwa Methodist. William Miller alikuwa Baptist. Kwa pamoja eh?
Naam.
Lakini William Miller alikufa kama hajakubaliana na nuru ya nini? Ya Sabato.
Maana wakati Yesu alikuwa anahama kutoka mahali patakatifu kwenda mahali patakatifu mno, ndio Sabato sasa ilionekana. Wakati aliingia mahali patakatifu mno, ndio Sabato ilionekana. Kwa nini ilionekana?
Ilionekana.
Ilionekana kwa sababu hapa ndio kuna amri 10 za Mungu. Hapa ndio kuna sanduku la agano. Hapa ndio kuna kiti cha rehema, si ndio?
Naam.
Hapa ndio kwenye fimbo ya Haruni yenye kuchipuka iko ndani ya sanduku la agano.
La agano.
Si kuna fimbo ya Haruni inachipuka?
Naam.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba watu wanafaa kuchipuka na kuzaa matunda kama fimbo ya Haruni vile inachipuka.
Inachipuka.
Sivyo peke yake, hapa kuna pot of manna. Pot of manna inaturejesha kwenye ujumbe wa afya.
wa afya
Tule kulingana vile wana wa Israeli walipewa chakula kinaitwa mana kutoka mbinguni.
Mbinguni.
Mana ilikuwa na nyama?
Hapana.
Hapana, haikuwa na nyama. Tuko pamoja?
Naam.
Kwa hiyo ndio maana wakati William Miller walihubiri wakielekeza kwamba Yesu anarudi, ilipofika mwaka 1843 kukawa disappointment, maana walikuwa wanafikiria Yesu anarudi 1840.
1844.
Hapa kwanza walifikiria atarudi 1840, 1843.
43.
Alafu wakarudi wakapiga hesabu tena wakaona kumbe si 1843, ni 1840, 1844 kulingana na Danieli 8 10 na ngapi?
1844.
14, 2300 days.
18
Tutakuja kujifunza hiyo 2300 days, siku moja ni mwaka moja, kwa hiyo 2300 years ambazo zilikuwa zinaishia 1843, zilikuwa zinaishia 18, na tukio ambalo lilikuwa linafanyika ni kutakaswa kwa hekalu, si ndio?
44.
Patakatifu patataka, lakini si patakatifu pa kidunia, ilikuwa ni patakatifu pa kimbinguni.
Patakatifu
Maana hekalu la duniani ilifanya nini? Liliisha kazi yake wakati Yesu alikuwa msalabani. Sasa hekalu ambayo inafaa kutakaswa ni ya wapi?
ya mbinguni.
Ni ya mbinguni. Unaona? So ndio maana walirudi wakachunguza maandiko baada ya disappointment. Wakachunguza maandiko wakaona kumbe Yesu hakuwa anarudi duniani, alikuwa anaingia, anatoka mahali patakatifu, anaingia mahali patakatifu.
Muno.
Vile Yesu alipotoka duniani, aliingia wapi? Na usipokuwa na hii consistency, hebu niwafundishe kitu, niseme kitu ndio nikupe nafasi. Usipokuwa na hii consistency ya hii hekalu utapotea. Unajua ni kwa nini? Wacha nikuonyeshe kitu. Unaona kuanzia hapa. Hapa, usipoelewa kuanzia hapa, basi hapo ndio shida inaingia. Hapa Yesu alikufa kama mwana kondoo, si ndio? Ndio akatimiza sikukuu inaitwa Passover. Si alikufa kama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi za ulimwengu. Lakini ukisoma Wakorintho wa kwanza 5:7 na 8 inakwambia Yesu alikufa kama kondoo wa Pasaka. Pasaka wetu amekwisha kuchinjwa.
Kuchinjwa.
Kwa hiyo Pasaka hapa Yesu akazikwa, unleavened bread. Yesu akazikwa, mikate isiyotiwa chachu, bakuli ya maji, si unaiona?
Chachu.
Yesu alipofufuka, angalia, Yesu alipofufuka kwanza, kabla ya kwenda kwa wanafunzi wake kuwatokea, alimwambia nafaa kwanza kwenda kwa baba. Aliambia Mariamu, enda uambie ndugu zangu, kwanza lazima niende kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu, alafu nitarudi. Kwa hivyo Yesu kwanza akapaa akaenda mbinguni. Alafu alipoenda akakuja akawatokea wanafunzi wake mara kadhaa kwa muda, akakaa na wao kwa muda wa siku ngapi?
40.
Siku 40. Ndio sasa akapaa akaenda mbinguni. Kwa hivyo alipoenda mara ya kwanza alienda kujiwasilisha mbele za nani? Kama first fruit. Na wale aliofufuka na wao wakati alikuwa anafufuka. Maana wakati alikuwa anakufa msalabani, miamba ilipasuka, makaburi mengi, kuna miamba mingi ikapasuka makaburi.
Makaburi.
Kuna watu wengi ambao Yesu alipokuwa anafufuka sasa walifufuka na yeye, wakaingia mji mtakatifu kuwadhihirishia nini kimeendelea, na kwamba Yesu amefufuka.
Amefufuka.
Mji mtakatifu si Yerusalemu?
Naam.
Kisha Yesu aliwajisilisha mbele za Mungu kama wave sheaf ama kama first fruit. Hii sikukuu si mnaijua? Tunakuja kuangalia hizi sikukuu, sikuwa na wasiwasi wale ambao ni wageni. Kisha baada ya hiyo Yesu akapaa akaenda mbinguni. Baada ya hii, baada ya first fruit, baada ya kujiwasilisha kama first fruit, alikuja kwanza akakaa na wanafunzi wake siku ngapi?
40.
40. Baada ya siku 40 alipaa akaenda mbinguni. Sasa alipoenda mbinguni alienda sehemu gani? Hii ya patakatifu pa kwanza hapa. Hapa ndio alienda. Kwa nini? Ufunuo 1:12. Ufunuo 1:12. Yohana wa Patmo anamwona Yesu akiwa wapi?
Katikati ya minara saba za taa, si ndio?
Za taa saba. Naam.
Kwa hivyo aliingia sehemu ya kwanza mahali kuna minara saba za za taa.
Za taa.
Ufunuo 8 pia Yesu anaonekana akiwa hapa karibu na madhabahu ya kufukizia alafu akachukua chetezo.
Uvumba.
Alipochukua chetezo cha dhahabu ambacho kilikuwa hapa kwenye madhabahu ya kufukizia uvumba, akachota moto akarusha Ulifika?
Duniani.
Aliporusha ukafika siku ya Pentecost. Huo moto ulirushwa ukakuja duniani wakati alikuwa anawasilisha maombi mbele za Baba kwa niaba ya watu wake, kisha akarusha moto duniani. Kumbe huo moto ilikuwa inaleta Roho Mtakatifu. Ndio wanafunzi wa Yesu walitokewa na ndimi zilizogawanyika, ndimi za moto.
Za moto.
Siku ya Pentecost ikatimia. Pentecost, siku ya Pentecost ikatimia kikamilifu wakati mitume walipokea nini? Roho Mtakatifu kwa wingi. Maana kabla ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, kwanza aliwapea Roho Mtakatifu wa kipimo.
Kipimo.
Hiyo ni Yohana 20:22, aliwavuvia akawaambia pokeeni Roho Hii ni Yohana 20:22.
Mtakatifu. Naam.
Hiyo kabla ya kupaa kwenda mbinguni, kwanza aliwavuvia akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Lakini pia aliwaambia nitaenda kuwatumia Roho Mtakatifu. Inakuwaje nawapea Roho Mtakatifu na bado anawaambia naenda kuwatumia? Aliwapea kwanza kwa kipimo, kisha akaenda kuwatumia kwa wingi siku ya Pentecost.
Kwa wingi.
Ndio hii. Tuko pamoja eh? Baada ya Pentecost, angalia, baada ya Pentecost, na ikiwa ni sehemu ya patakatifu mno, baada ya Pentecost ndio sasa tunakuja wakati wa trumpets. Trumpets ni wakati ambapo kina William Miller walianza kuhubiri wakionya watu ya kile kinakuja duniani, wakionya watu wa kwamba Yesu anafanya nini?
Anarudi.
Anarudi. Walikuwa wanaonya watu ya kwamba Yesu anafanya nini?
Anarudi.
Anarudi. Walipokuwa wanaonya watu, trumpets ilikuwa inakuja na maonyo. Nitakuja kufundisha mambo ya trumpets ili tuelewe trumpets ina maana gani. Tuko pamoja? Tarumbeta ama baragumu. Tuko pamoja? Na wakati nitakuwa nafundisha hii, rafiki, kuna hii unabii inaitwa unabii ya nzige, baragumu saba. Hii nitakuja kufundisha ili tuelewe kwa nini Ufunuo 9, kwa nini Ufunuo 8. Tuko pamoja? Ufunuo 9 na Ufunuo 11. Hiyo tutakuja kujifunza ili tuelewe nzige ni kina nani, nzige ni kina nani, na kwa nini ole tatu zinatajwa katika Biblia. Tuko pamoja? Sasa katika hiyo ole ya kwanza na ya pili, ole ya kwanza na ya pili, hapa tarumbeta zikapulizwa. Tarumbeta zilikuwa zinaandaa watu kwa ajili ya the antitypical day of Atonement.
Atonement.
Atonement kwa Kiswahili tunasemaje? Upatanisho. Siku ya kweli ya upatanisho, maana upatanisho ambao ulikuwa unafanyika na makuhani wa kitambo. Tuko pamoja?
Naam.
Walikuwa wanafanya kwa niaba ya wana Israeli, si ndio? Lakini baada ya Yesu kufa msalabani, sasa tuzungumzie Israeli ya kale, tunazungumzia Israeli ya kiroho.
Ya kiroho.
Kwa pamoja?
Naam.
Sasa ile atonement walikuwa wanafanya, makuhani walikuwa wanafanya, sasa si wao wanafanya tena. Nani kuhani mkuu?
Yesu.
Yesu. Na atonement ilikuwa inafanyika mahali panaitwa patakatifu pa patakatifu, most holy place ama holy of holies hapa.
Holiness.
Kwa hiyo wakati tarumbeta zilipulizwa, zilikuwa zinapulizwa siku 10 prior ama kabla ya the Day of Atonement. Tuko pamoja? Sasa tarumbeta William Miller ndio alipuliza, lakini walioingia kwa imani, maana Ufunuo 14:4 inasema watu wa Mungu wanamfuata mwana kondoo kila kila aendako.
Aendako.
Kwa hivyo anafaa kujua hatua za Yesu kila aendako. Wanafaa kujua hatua za Yesu, si ndio? Sasa tumeona Yesu amefika hapa, si ndio? Pentecost. Sasa tarumbeta zikapulizwa na kina William Miller. Baada ya William Miller kupuliza tarumbeta, ndio sasa ukainuka watu waliokusanywa, maana tarumbeta zilikuwa zinakusanya watu for the day of atonement.
Atonement.
Watu walikuwa wanahitajika kukusanyika. Mungu akakusanya watu wake ili awaingize katika the antitypical Day of Atonement kwa njia ya imani, Kwa njia ya imani ndio wakaingia hapa.
Ya imani.
Walipoingia hapa, tukitoka hatua ya kanisa ya Sardis ndio tunaingia hatua ya kanisa ya Philadelphia hapa. Kwa pamoja?
Naam.
Hatua ya kanisa Philadelphia.
Philadelphia.
Sasa hatua ya kanisa la Philadelphia wanakuwa na imani ya kwamba Yesu amehama kutoka mahali patakatifu ameingia mahali patakatifu mno.
Muno.
Mwaka wa 1844. Hii inaonyeshwa na 2300 days, but ya prophetic days, lakini tunazipiga hesabu tunageuza inakuwa miaka, inakuwa ni miaka 2000.
Miaka.
Tutakuja kupiga hesabu hiyo na kila mtu ataona. Tuko pamoja eh? Sasa hatua ya kanisa la Philadelphia hapa baada ya the atonement hapa. Sasa hatua ya kanisa la Philadelphia ndio sasa baada ya kuwa wamepewa ujumbe wote, wakawa na brother love, wakawa na upendo, wanashirikiana, wanakaa pamoja, wanachunguza maandiko, wanaomba, mpaka wengine wanachukuliwa katika maono. Ellen G. White akawa anaonyeshwa mpaka maono. Na si Ellen G. White peke yake, by the way, alionyeshwa maono kama mjaijua. Kwa pamoja?
Na
Hata William Miller kuna ndoto yake ambayo alionyeshwa, imeandikwa kwenye kitabu cha Early Writings. Kuna wanaume wengine pia walionyeshwa maono, lakini Ellen G. White ndiye alikuwa ameonyeshwa maono mengi mpaka katika vitabu vingi. Sasa katika maono hayo, wakati ulikuwa anachunguza maandiko, mahali wanakosa kuelewa, Ellen G. White anachukuliwa katika maono, anaonyeshwa. Kwa pamoja, anaonyeshwa nini ambacho hamjaelewa vile kinafaa kueleweka. Kwa pamoja, alafu anaelewa maandiko zaidi. Baada ya hiyo ndio sasa hatua ya kanisa la Philadelphia ilipoingia, sasa hatua ya kanisa ambayo iko ikaingia wakati kanisa iliingia katika kipindi cha Philadelphia Church, ikawa hiyo by the way ndio kanisa ambayo Mungu hakutambua kwamba alikuwa na makosa yoyote. Makanisa mengine yote Mungu alikuwa anawakosoa. Hata ile ya kwanza waliambiwa mmeanza kuacha upendo wenu wa kwanza, lakini Philadelphia Church ilisemekana makosa.
wa kwanza.
Walikuwa na brother love na upendo na nini, lakini ilifika mahali wakaanza kuwa vuguvugu. Hatua ikaanza kuingia katika hali ya uvuguvugu.
Vuguvugu.
Inaitwa Laodicean condition. Na Yesu hayuko ndani. Yesu hayuko wapi?
Hayuko.
Ndani. Kwa sababu ya kanisa kuwa vuguvugu.
Vuguvugu.
Vuguvugu. Lakini hatimaye nataka tusikize hii alafu nimpe, nitakupa nafasi. Hii kanisa ni ya uhuru kabisa. Usikuwe na wasiwasi. Nitakupa nafasi. So nilikuwa nasema baada ya kanisa kuwa vuguvugu, Mungu anazungumza na individuals. Na kanisa likiingia katika Laodikia na Yesu hayuko ndani. Yesu anabisha mlangoni, anasema nifungulie, si ndio? Anayesikia sauti ya Yesu na kufungua mlango, na wale wengine wamekoma katika hali ya uvuguvugu. Mungu Yesu anapobisha mlango, wale wanaomfungulia wanakubali sauti ya Yesu na wanatii sauti
yake.
Lakini ukisoma Desire of Ages page 232 inasema ni wachache wanaosikia sauti ya nani? Ya Yesu. Maana wakisikia wanafaa kufanya kama wana matengenezo. Wanafaa kufanya nini?
Matengenezo.
Si usome hiyo?
Desire of Ages
Naam. Page 232. Alafu tumpe rafiki
point 1, Point 1.
sauti. Point 2. Point 2 mtumishi.
Naam.
Haya. Wanaosikia sauti ya Yesu. Na by the way, mwisho kabisa kanisa la Mungu litarudi katika hali ya Philadelphia. Umeijua hivyo? Wale ambao watakuwa church triumphant, wale ambao watakuwa wameshinda, watarudi katika hali. Maana kusudi la Mungu ni ya kwamba kanisa limalize katika hali ya Philadelphia condition. Kwa pamoja, brother love na mambo kama hayo. Kwa pamoja na ukweli wote.
Naam.
Lakini kanisa likaingia katika kipindi cha Laodikia. Na Laodikia by the way inamaanisha judgment. Inaingia kipindi cha pia cha hukumu, si ndio? Lakini wakati kipindi kinaingia cha hukumu imeanza, hukumu imeanza Philadelphia, Laodicean time. Wakati kanisa limeingia katika kipindi ambacho ni kipindi cha hukumu, angalia, pia kanisa likaanza kuwa vuguvugu. Kwa pamoja, vuguvugu. Lakini Mungu anataka kanisa lake limalize likiwa Philadelphia.
Sasa ndio maana zile tabia zote nzuri zimetajwa katika hatua zote za kanisa kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho. Zile tabia zimetajwa nzuri. Mila Laodikia ndio haijatajwa na kitu kizuri. Ama kuna kitu kizuri imetajwa nayo? Hapana. Sasa zile vitu zote nzuri na tabia zote nzuri zimetajwa katika ile makanisa mengine, watu wa Mungu picha duniani wanafaa kuwa na hizo tabia.
Ni tabia.
Hizo tabia. Sasa baada ya Laodikia ujue kuna masalio wanaosikia sauti ya Yesu. Sijui kama mmenielewa. Unajua watu wengi wanafikiria kwamba kanisa la Laodikia ndio inamaliza nini? Ndio wanamaliza historia ya dunia. Hapana, si Laodikia. Tuko pamoja? Maana Laodikia Yesu anasema nitafanya nini? Nitawatapika, nitawatema. Kwa hivyo Yesu hana haja na watu wako katika hali ya Laodikia. Lakini anawapa ushauri, anawaambia nunueni kwangu. Kwa pamoja? Kwa hivyo baada ya Laodikia, kutoka Laodikia kutakuwa na remnant. Wale ambao wanasikia sauti ya Yesu na wanasikia ushauri wa Yesu, they heed the counsel of the true witness, of the faithful and the true witness. Wanakubali ushauri wa yule ambaye aliye mwaminifu. Kwa pamoja, the faithful. Aliye mwaminifu ni nani? Ni Yesu. Wanasikia ushauri wake, alafu anachukua ushauri huo. Ushauri ambao Yesu anapeana anasema, nunueni ndani ya ndaa ya macho, mweze kupaka macho mpate kuona, si ndio?
Naam.
Anawaambia nunueni kwangu dhahabu
Iliyosafishwa.
iliyosafishwa. Dhahabu ni nini? Iliyosafishwa kwa moto. Dhahabu ni nini? Dhahabu ni nini? Dhahabu ni imani. Hiyo ni Petro wa kwanza. Alafu ni tutasoma, sikuwa na wasiwasi. Alafu nunueni kwangu dhahabu iliyosafishwa, si ndio?
Naam.
Kisha anasema nunueni tena nini? Vazi. Maana mko uchi. Mnasema nyinyi ni tajiri lakini mko uchi.
Koji
Kuna vazi tunafaa kununua kwa Yesu. Righteousness of Christ.
Christ.
Hatufai kuwa na haki yetu, tunafaa kuwa na haki ya Yesu. Kwa pamoja, eh? Na hiyo haki ya Yesu tukiwa nayo tunaidhihirisha. Watu wanaona kweli hao watu ni watu wa Mungu kweli kweli. Kwa pamoja, eh?
Naam.
So wanaosikia sauti ya Yesu wanakubali sauti ya Yesu. Hebu soma hiyo tulikuwa tunasoma.
Inasema hivi, kama vile nuru na maisha ya wanadamu yalivyokataliwa na mamlaka za kikanisa katika siku za Kristo, ndivyo ilivyokataliwa katika kila kizazi kilichofuata tena na tena.
Twende. Ndio. Twende. Endelea. Naam.
Historia ya kujiondoa kwa Kristo kutoka Yudea
Historia ya kujiondoa kwa Kristo kutoka Yudea.
imerudiwa wakati wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu.
Endelea. Wakati wa matengenezo, wana matengenezo walikuwa wanahubiri neno la nani?
La Mungu, hawakuwa na wazo la kujitenga na kanisa lililoanzishwa,
Endelea. Hawakuwa na wazo la kujitenga na kanisa ambalo lilikuwa limefanya nini? Endelea.
lakini viongozi wa kidini
Viongozi wa kidini
hawakuivumilia nuru hiyo,
hawakuweza kuvumilia hiyo nuru.
na wale walioibeba walilazimika kutafuta tabaka lingine
Wale ambao walikuwa wamebeba hiyo nuru ya kweli walilazimika kutafuta tabaka lingine ama kundi lingine. Endelea.
lililokuwa na hamu ya kupata ile kweli.
Angalia huyu asianguke. Endelea.
Katika siku zetu
Katika siku zetu hizi
wachache wa wale wanaodai kuwa wafuasi wa wana matengenezo
ni wachache kwa wale ambao wanasema ni wafuasi wa matengenezo. Endelea.
wanasukumwa na roho zao.
Wanasukuma na roho za matengenezo.
Wachache wanasikiliza sauti ya Mungu,
Ni wachache wanaosikiliza sauti ya nani?
ya Mungu.
Na Mungu. Yesu amesimama mlangoni anabisha, si ndio?
Naam, sauti yake, na wako tayari kukubali ukweli kwa namna yoyote
Anataka tusikie sauti ya. Endelea. Wako tayari kukubali ukweli kwa namna yoyote.
ile ambayo inaweza kuwasilishwa.
Ndiyo.
Mara nyingi wale wanaofuata nyayo za wana matengenezo
Mara nyingi wale ambao wanafuata nyayo za matengenezo
wanalazimika kuyaacha makanisa wanayoyapenda
wanalazimika Kuyaacha makanisa wanayoyapenda
Ili kutangaza mafundisho wazi ya neno la Mungu.
ili watangaze mafundisho yaliyo wazi ya endelea.
Ya neno la Mungu. Na mara nyingi wale wanaotafuta nuru kwa mafundisho yale yale
Wale nao wanatafuta nuru kwa mafundisho yale yale ya wale wanaotengenezwa ambao wamejitenga ili watangaze hiyo nuru,
wanalazimika kuliacha kanisa la baba zao.
wanalazimika kuacha makanisa sasa ya baba zao.
Soma.
Haya, tutamalizia. Wanalazimika kuacha makanisa ya baba zao ili waweze kutoa utii. Kwa pamoja wanaunganika na wale ambao tayari wako na hiyo nuru ili waweze kutoa utii kwa nani?
Naam. Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Maana makanisa inaunganika na serikali. By the way, umejua hivyo? Viongozi wa kidini karibu wote wanaunganika na serikali za dunia. Utashangaa leo ukiona kiongozi wa kanisa la SDA anaenda kushirikiana mfano na viongozi wa dunia wa serikali. Utashangaa wakikuwa na vikao za viongozi wote wengine wa kidini. Utashangaa Papa akiita mkutano, viongozi wote wa makanisa hata Lutheran wanaenda huko, anakaa hizo vikao kwa pamoja. Kwa nini? Kuna kitu kinaiva, maana tumefika hapa hapa. So ukipita tu duniani hakuna dhehebu hata moja itakuwa ni ukweli. Kwa nini? Maana Papa anatafuta vile ataunganisha makanisa yote na dhehebu zote pamoja.
Zote
Lakini Mungu atakuwa na kikundi kinaitwa wana matengenezo. Atakuwa na kikundi ambacho kimejitenga na makanisa ili kusimamia ukweli na haki, wanaosikia sauti ya Yesu. Kwa hivyo ndio maana sisi tumejitenga na hiyo kanisa la Seventh Day Adventist chini ya mfumo wake kutoka juu mpaka chini. Kwa nini? Kwa sababu hata wao wameanza kuunganika na serikali. Umeshika hiyo? Kwa hivyo hatua ya kanisa ya mwisho haitakuwa katika madhehebu, itakuwa ni watu ambao watasimamisha ukweli na ukweli wa Biblia peke yake.
Peke yao.
Si unipe hiyo, nipe hiyo alafu nimalizie hapo, alafu tumpe kwa sauti.
Naam.
Hakuna dhehebu hata moja itaenda kuwa na ukweli. Wataanza kuondoa misingi polepole, misingi polepole. Ndio mnaweza kuwa mnatunza Sabato, lakini kuna msingi mwingine mmeanza kuharibu ambao si imani ya nani? Si imani ya Yesu. Hakuna mahali Yesu alishiana na serikali za dunia, ama kuna mahali? So tukiona watu wameanza, wa viongozi wa dini wameanza kushana na serikali za dunia, tunafanya nini? Tunaondokea, maana hao ni viongozi vipofu wa Yesu.
Wa vipofu.
Akasema kiongozi akiwa kipofu na ukikubali kuongozwa naye, nyinyi wote wawili mtatumbukia wapi?
Wote kwa shimo.
Wote kwa shimo. Yesu anasema achaneni na wao. Kuna dhehebu inaenda kuwa na ukweli? Hakuna dhehebu inaenda kuwa na ukweli. Mimi nakwambia ukweli. Madhehebu yote hata Lutheran waliokuwa wanapinga system ya kipapa, wote makanisa yote hata SDA wote wanaenda kuunganika na papa na wanaenda kuunganika na serikali za dunia. Vile kanisa la Kiroma kabla kuitwa kanisa la Kiroma ilikuwa ni kanisa la Mungu. Umejua hivyo? Maana kanisa ilianza na Efeso, si ndio? Ephesus, si ndio? Ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. Ilipofika kipindi ambacho kanisa ilikaa na serikali, ndio ikaitwa kanisa la Roma. Ndio shetani akaweka kitu ndani ya kanisa.
Ya kanisa.
Sasa makanisa ya Kiprotestanti pia wanaenda kurudia hiyo, wanaenda kuunganika na serikali Watengeneze kitu kinaitwa sanamu ya mnyama, the image of
Na serikali. Of the beast.
the beast. Na mtihani mkubwa kwa Seventh Day Adventist ni that image of the beast, muunganiko wa madhehebu na kushikana na serikali na serikali.
Na serikali.
Je, wakati wa corona mliona watu wa kanisa, viongozi wa madhehebu wakikaa chini vikao, wakasema tunataka ibada iwe ya lisali moja ama masaa mawili Kenya hii yetu. Kisha waliposema hivyo wakasema hivi ya kwamba hizo sheria tumepanga za COVID-19, wakapeleka kwa serikali, wakasema sasa serikali itie mkazo, mambo ya Mungu inahusishwa kwa serikali.
Mkazo.
Wakatoliki wako na shida na ibada ya masaa mawili, wako na shida na hiyo. Watu wa ibada ya Jumapili wako na shida na hiyo, si wamezoea ibada za nusu nusu? Kwa hiyo nani wanatafuta? Ni wale wa katika ibada ambao wanatoka asubuhi mpaka jioni, hao ndio wanatafutwa.
Mpaka jioni.
Kwa hivyo madhehebu yote ilienda kuingia katika mtego, na ili waonyeshe ya kwamba wanaenda kuingiza watu katika mtego, wakajaribisha waone kama viongozi wa kidini watakubali. Na si walikubali?
Watakubali.
Si hata kiongozi wa SDA alikuwa huko kwa interfaith, inaitwa interfaith, si alikuwa?
Naam.
Na ikipitishwa hizo sheria zilikuwa hapo, mbona hakutetea? Kwa hiyo ina maana ya kwamba moyo wake na nia yake iko wapi? Iko hapo, tunatafuta amani, na wakati wanasema kuna amani salama, ndipo uharibifu utawajia kwa ghafla.
Kwa ghafla.
Kwa hivyo rafiki, hatuko kwa madhehebu. Mpe kipaza sauti.
Asante sana.
Haya, karibu.
Kuna mahali pengine nimeelewa na kwingine bado sijaelewa.
Mahali hujaelewa, sisi huwa tunaingia kwa Bible study kabisa, tunaingia vizuri pole pole, tunachambua.
Kuna mahali ndio.
Na maana Biblia lazima ikubaliane.
Mahali sijaelewa ni hapo kwa hekalu.
Ehe. Hapa kwa hekalu Yesu.
Hapo kwa hekalu, maana nilikuwa nimekuuliza mambo ya makanisa saba.
Naam. Naam.
Nimekufuatilia, umeniambia mpaka umefika mahali umeniambia nyinyi mmezitenga.
Kabisa.
Mmezitenga.
Naam.
Kwa hivyo hiyo haswa haswa ndio nilikuwa nahitaji. Kama umezitenga ni sawa, ni vema.
Naam.
Sasa mahali niko na issue sana ni hapa kwa Philadelphia. Hiyo kanisa la sita ya hapo.
Philadelphia, yes. Naam.
Hapo ndo unaona ni ndo kanisa ambalo limepewa, ndo limefunguliwa, limewekewa mlango wazi.
Kabisa.
Maana linaita watu wale ambao wanajifanya Wayahudi si Wayahudi ili waingie hapo.
Naam.
Sasa sisi wakati tunahubiri tuko kwa hiyo kanisa hilo la sita hapo. Sasa tunaambia wale wanajifanya Wayahudi si Wayahudi warudi kwetu.
Sikiza. Hiyo andiko liseme hivyo. Wacha tuisome kwanza. Nikuonyeshe kile mlango.
Ufunuo 1:18 hapo.
Wacha kwanza nikuonyeshe mlango uliofunguliwa ni gani. Halafu pia nikuonyeshe nini? Hatua kwanza, kanisa lazima kwanza ingie katika hatua ya Laodikia. Tukitoka Philadelphia lazima kwanza kanisa ingie Laodikia, ndio sasa kuitwa remnant wanaosikia sauti ya nani? Ya Yesu. Usipofika kwanza Laodikia, ujue bado umekwama mahali. Kwa hivyo lazima hatua, maana ni hatua za kanisa, si ndio? Sasa tukifika hatua ya Philadelphia lazima kanisa ingie katika hali ya Laodicean condition, na katika hali ya Laodikia ni wakati ambapo hukumu imeanza. Alafu kutoka pale ndio sasa watu wanasikia sauti ya Yesu, wanaitwa, wanasikia sauti ya Yesu. Yesu anasema nimesimama mlango nabisha. Sasa wale wanasikia sauti ya Yesu ndio wanajitenga. Sasa usipofika Laodikia ujue kuna mahali mmepotea. Sasa mlango uliofunguliwa, Mungu alikuwa amefungua huu mlango huu. Hakuna watu walikuwa wanaingia hapa isipokuwa kuhani mkuu peke yake. Tuko pamoja? Lakini mlango uliofunguliwa ambao hakuna mtu anaweza kufunga ilikuwa ni mlango wa kuingia mahali patakatifu mno kwa njia ya imani hapa. Kwa hiyo usipoelewa mpango wa hekalu hautaelewa pia makanisa saba. Tuko pamoja? So hizo hatua zote saba ni hiyo makanisa yote saba. Tuko pamoja? Hizo hatua zote hizo unaziona hapo. Hizo hatua zote pia ni hapo. So hapa unaona pale kanisa la kwanza lilikuwa na ile imani ile na hiyo na hiyo. Lakini kanisa la mwisho linakuwa na hizo imani zote mpaka hapa mwisho. Lakini hapa angalia, mlango uliofunguliwa ulikuwa unafungulia watu kutoka mahali patakatifu kuingia mahali patakatifu mno kwa ajili ya imani. Yesu ametoka mahali patakatifu mno, mahali patakatifu anaingia mahali patakatifu mno, wamemuona. Yesu amefungua hii mlango. Hii ilikuwa inapakanisha hapa, ndio mlango ulifunguliwa. Si mlango wa kwenda kuhubiri, ni mlango wa kuingia mahali patakatifu mno, si wa kwenda kuhubiri. Kuhubiri hata wale walikuwa wanahubiri, wale wa kwanza, na hakuna mlango ulikuwa umefunguliwa. Tuko pamoja? Na hata wao walikuwa wameambiwa wahubirie watu wa mataifa. Hii point ya wanaojiita Wayahudi nao sio. Mpe kipaza sauti ya somo sikie vile inasema. Tujue hao wanaojiita Wayahudi nao sio, je, wanahubiriwa ama hawezi hubiriwa wabadilike? Maana wanaposemekana ya kwamba wanajiita Wayahudi nao sio, kwani kunafanyika nini? Soma hiyo. Ufunuo ngapi? Ufunuo, soma Ufunuo 3.
9.
Haya, twende.
Inasema hivi, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani
Safi.
Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani,
wasemao kwamba ni Wayahudi,
wanaosema kwamba ni Wayahudi.
nao sio, bali wasema uongo.
Endelea. Wanasema uongo.
Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako
Sasa si kwamba wanakuja unganike na sisi katika ibada, hapana, watakuja kusujudu mbele ya miguu ya watu wa Mungu. Twende
na kujua kwamba nimekupenda.
na kujua kwamba Mungu amewapenda. Na ndio maana nimekuambia kanisa kwanza lazima liingie katika hali ya Laodikia, kisha kanisa lirudi katika hali ya Philadelphia Church. Tuko pamoja? Kwa nini? Kipindi cha mwisho kabisa, angalia, itafanyika hivi. Watakuja kusujudu mbele ya nani? Mbele ya miguu yao, si ndio?
Naam.
Na kujua kwamba nimewapenda.
Nimewapenda.
Yesu anasema wote ni wapendao, sio ni hatua ya Laodikia.
Naam.
Anasema wote ni wapendao, nafanya nini?
Na warudi.
Na warudi. Si anasema na warudi, na wakemea na kuwarudi, na wakemea na kuwarudi.
Naam. Na kuwarudi.
Kwa hiyo hii wajue ya kwamba Mungu amewapenda, amewasamehe, amewarudi, wamekubali maonyo ya Mungu, wamekubali kununua dawa ya kupaka macho, wameona, wamekubali kununua mavazi. Tuko pamoja? Haya, soma tusikie.
Inasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu,
Ni kwa sababu kile kinafanya wale wakuje kusujudu mbele ya miguu yao ni kwa sababu wale wameshika neno la subira nani?
ya Mungu,
Subira, subira, the patience of the saints. Hapa ndipo penye subira watakatifu, hawa wanaoshika amri za Mungu na imani ya nani?
imani ya Yesu,
Inamaanisha kwamba itafika mahali watakuwa wameshinda mnyama, sanamu ya mnyama na alama ya mnyama. Si subira watakatifu ni baada ya ujumbe wa malaika watatu kuhubiriwa, ambao unatuonya tusiabudu mnyama na sanamu yake.
mnyama.
Tuko pamoja eh?
Naam.
Kwa hiyo kanisa likiwa militant, lilikuwa limeshinda vita, kanisa likiwa triumphant, lilikuwa limeshinda vita, litakuwa katika hali ya Philadelphian condition, si Laodikia. Kwa pamoja eh?
Naam.
Lakini lazima kwanza kanisa liingie katika hali ya Laodikia, watu waone kweli kanisa limeingia gizani, limeingia katika hali ya Laodikia, alafu watu waanze kusikia sauti ya nani?
Ya Mungu.
Ya Yesu, ndio warudi katika ile hali ya nini? Ya Philadelphia. Lakini kama mlikuwa Philadelphia mkasema sisi ndio Philadelphia kabla ya kanisa kuonekana limeingia katika hali ya Laodikia, basi kuna hatua ambayo mlikosa, mliacha.
Laodikia.
Maana Laodikia inamaanisha tumeingia kipindi cha judgment. Kanisa limeingia kipindi cha hukumu, na hukumu ilianza 1844. Umeona? Kwa hiyo kuna tu lazima kuwe na consistency ya maandiko.
Naam.
Sasa wale ambao wanaitwa wanaosema ni Wayahudi nao sio, lakini sinagogi la Shetani hawaitwi watubu. Wanakuja kusujudu mbele ya miguu ya watu wa Mungu.
Miguu yao.
Wewe umeelewa? Hawaitwi kuja kuunganika na sisi. Wanaenda kusujudu mbele ya miguu yao. Watajua ya kwamba hawa Mungu amewapenda. Kwa hivyo wao wamefanya nini? Wamepotea. Wanapokuja kusujudu mbele ya miguu yao watakuwa wamepotea tayari. Mlango wa rehema utakuwa umefungwa, watakuwa na kipindi cha kutulia tena.
Haya, asante. Sasa umenifunza ukiniambia hizi makanisa saba ilikuwa hatua kwa hatua, lakini kimaandiko sioni kama ilikuwa hatua, sababu tukisoma hapa Ufunuo 1:19, mngenisomea hapo kwanza wenye mko na Bible Kiswahili.
Hatua kwa hatua. Ufunuo 1:19. Soma.
Hii yangu si Kiswahili, ni lugha yetu.
Haya.
1:19 inasema, basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo.
Twende. Naam. Ndiyo. Yale yaliyoko na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Na tushikie kweli. Anasema
Hapo sasa ndo kuna yaliyoko yalikuwa gani?
na yale yatakayokuwako.
Yali na yale yatakayokuwa.
Sasa pointi ni hii, nataka ushike kwa makini.
Ndio.
Yohana wakati wake kulikuwa na makanisa 7. Tuko pamoja?
Ndio.
Yalikuwa makanisa ya kawaida yalikuwa.
Kawaida.
Tuko pamoja? Sasa hizi barua zilikuwa zinaandikwa, zilikuwa zinapelekwa kwa hayo makanisa 7. Tuko pamoja?
Ndio.
Lakini pia Yohana alikuwa anaona kiunabii, maana hakukuwa na kanisa linaitwa Baptist, Seventh Adventist, Lutheran, hazikuwa. Kanisa ilikuwa ni moja la mitume.
Moja.
Lakini hilo kanisa la mitume Kuna kanisa lilikuwa mahali panaitwa Laodikia, kuna kanisa lilikuwa linaitwa mahali panaitwa Smyrna. Tuko pamoja? Sasa anapoambiwa peleka hizo barua huko, angalia, ni ya kwamba Mungu pia alikuwa anaona kiunabii yaliyoko na yatakayo kuwako. Kwa hiyo hayo ilikuwa ni mfano ya yale ambayo yanakuja kuwa. Kwa hiyo kama tutairudisha ni mambo ya kawaida ya kwamba ni makanisa ambayo ilikuwa inaonekana ya Laodikia ndio hii, inamaanisha ya kwamba basi hakuna kanisa leo inafaa kusema hiyo ndio Laodikia ama Philadelphia ama Sardis. Umeshika hiyo point? Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi chao kwamba kuna hiyo makanisa ya literary, moja ilikuwa pale, nyingine mahali pale fulani, lakini ilikuwa pia ni unabii. Maana Ufunuo 1 mstari wa 3 inasema heri asomaye na wawe yasikiayo maneno ya unabii wa kitabu hiki. Kwa hiyo hiyo ni unabii. Kitabu cha Ufunuo ni unabii. Kwa pamoja? Kwa hiyo kwanza tunachukua literary, kisha tunarudi kuangalia unabii.
Sasa swali yangu ni je, hatua ni hizo ambazo zilikuwa zinakuja ama ni zile zilikuwepo?
Swali. Naam. Kwanza yale makanisa ambayo haikuwa ni hatua. Ilikuwa ni makanisa ambayo ilikuwa literary na ilikuwa na hiyo tabia. Hizo tabia ambazo zimeta, hizo condition zilikuwa nazo. Tuko pamoja? Lakini sasa tunapo apply kiunabii, unabii unapoingia tunaangalia ni hatua gani ya kanisa ilikuwa na hizo tabia. Hatua ya kwanza ya kanisa la mitume ilikuwa safi. Kwa pamoja, ilikuwa hatua ya kanisa la mitume ilikuwa safi. Mpaka wale ambao walikuwa wanataka kuleta uongo ndani ya kanisa walionekana. Walionekana na waliwakemea, si ndio? Sasa tukiingia hatua ya pili ya kanisa ya Smyrna, tunaona kanisa kwa kweli imeanza kanisa linateswa, si ndio? Na zile siku 10 tukasema ni miaka 10 ya kiunabii, si ndio? Na kwa kweli ilitimia kikamilifu kuanzia 303 mpaka 313. Kanisa liliteswa na mfalme anaitwa Diocletian, iliua watu wengi. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunaangalia ni kipindi gani kulifanyika hivi na hivi na hivi. Tunaona ya kweli hiyo hii ilitimia. Kwa pamoja? Na tukiona kweli ilitimia tutajua kipindi chetu ni gani. Tuko pamoja? Na tumeona nielewa. Alafu kipindi gani kanisa liliingia likawa sasa kuna watu wanaitwa Antipa, maana yake wamepinga papa. Zinamaanisha ni system ya kipapa imeinuka. Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa hiyo ni hatua hizo za kanisa kutoka hatua ya kwanza ya kanisa mpaka hatua ya mwisho.
Sasa kitu nataka kuelewa, hatua ziliingizwa kwa kanisa ndani, maana kwa ibada venye ilikuwa ikabadilishwa.
Naam. Ibada.
Yeah. Maana makanisa zilikuwa, na wakati Yesu anaambia Yohana andika hizo mavyete watumie makanisa zote, maana alikuwa anaandika kipea kila kanisa ni yake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hivyo vyote vilivyoingizwa ndo hatua, ama hapo ndo nataka unieleweshe vizuri.
Sijui kama unanielewa. Ninasema hivi, rafiki, nasema hivi. Wakati wa mitume kanisa ilikuwa ni moja. Hazikuwa makanisa saba. Ilikuwa kanisa moja la mitume, tuko pamoja, la Wakristo. Kwa pamoja? Lakini hiyo kanisa moja kulikuwa na kanisa liko mahali fulani. Ni kama vile saizi tuko na kanisa. Tuseme tuko na kanisa ambalo tuko nayo. Tukiwa na halo kanisa, tuko na branches, si ndio? Tuko na moja iko wapi? Hapa Mathare, si ndio? Tuko na nyingine iko Kitengela, ingine Athi, ingine wapi? Kawangware, si ndio? Hayo yote ni makanisa yako sehemu sehemu sehemu, lakini ni kanisa moja, wanafaa kuwa na imani moja, lakini kila kanisa lilikuwa na udhaifu wake. Katika hayo makanisa, kila kanisa lilikuwa na udhaifu wake. Ni kama vile mimi nikiwa mhubiri, niangalie kanisa la Mathare, nione liko na udhaifu fulani, ama Mungu maana pia anajua udhaifu wa watu. Sasa nitumie kuandikia ya kwamba kanisa la Mathare liko na shida hii na shida hii na shida hii, warekebishe. Nitumiwe na Mungu kuandikia kanisa la Githurai wako na ama kanisa la Kitengela wako na udhaifu na shida hii na shida hii, warekebi. Lakini kando na hayo, Hayo makanisa yalikuwa yanalenga unabii wa hatua za kanisa, sio makanisa. Hayo makanisa sasa hakuna mahali yanaingilia, inaingia sasa hatua ya kanisa, kuanzia hatua ya kwanza ya kanisa mpaka hatua ya mwisho.
Sawa, asante.
Haya.
Pengine ni hapo kwa William Miller.
William Miller, yes.
Sisi naongeanga kwa French, so nikisema sawa.
Usiwe na wasiwasi.
Hapo kwa huyo William, Huyo William Miller.
William Miller. Naam.
Inaonekana ya kwamba alikuwa wa Sunday.
Point number 1. Makanisa yo kuanzia 1844 kurudi nyuma hakuna kanisa ilikuwa inatunza Sabato.
Ilikuwepo.
Gani?
Ile ya mwanzo ya mitume.
Uko na kitabu ya mjumbe wa Mungu.
Gani?
Tuone kama hiyo kanisa ilikuwa.
Gani?
Kuna kanisa ile ambayo ilikuwa ile mabaki. Kuna mabaki yalikuwa yamebaki wakati William Miller, huyu William Miller wanasema Yesu anarudi, walipatana na wao, alikuwa mama na mtoto wake. Mama alikuwa anaitwa Wakesi, mama yake mtoto wake alikuwa anaitwa Raseli. Kwa hivyo wakati walivyorudi ndio walipatana na William Miller, wakawaambia Yesu hatarudi kabla watu wajatii sheria za Mwenyezi Mungu. Na hapo hapo hiyo kitabu ndio inaonyesha ya kwamba walivyofundishwa hivyo, Madame White na yeye akafunzwa hapo, akarudi kuambia kikundi kingine ambacho alikuwepo nacho. Hakuambia ya kwamba amefunzwa, akasema nimepewa maono kwa ndoto ya kwamba Yesu ametoka patakatifu akaenda zaidi ya patakatifu.
Aya, sasa hiyo kitabu iko wapi?
Hiyo kitabu naweza kuja nayo.
Utatuletea. Tunataka kuisoma.
Kwa hivyo ndio maana nilikuwa
Sasa point ambayo nilikuwa nasema ni unakubali ya kwamba zama za giza Sabato ilipotea kwanza?
Zama za Sabato.
Zama za giza, Dark Ages, wakati wa serikali ya kipapa kitawala, kanisa la Roma likitawala,
Ilipotea. Ndio maana mabaki walikimbia.
Ilipotea.
Na mabaki ndio walirudi wakiwa na ukweli. Wakifunza hivi vikundi.
Sawa, walikimbia wakaenda wapi?
Walikimbia wakienda Amerika ya juu. Ya juu kuna mwingine sijui ni namjua kwa jina ya French anaitwa Christophe Colomb. Mwenye aligundua, mtu ambaye aligundua, kuna mtu mwingine aligundua Amerika baadaye akapatana na watu wachache sana walikuwa wamekimbia. Huyo ndio aliwaelekeza akiwarudisha mahali ambapo ndo wajulikane. Kwa hivyo nikiwa na hiyo kitabu ndo inaweza kusaidia sana.
Sawa, utakuja na kitabu. Sasa jambo la kwanza nataka ujue, ukisoma hatua ya kanisa ya Sardis waliambiwa kamilisha yaliyosalia. Nini kilikuwa kimesalia?
Umesema?
Wakati wa hatua ya Sardis waliambiwa kamilishe yaliyosalia. Nini kilikuwa kimesalia?
Science, hakuna Kiswahili.
Eh?
Kiswahili anaelewa. Kizungu haelewi.
Mimi naongea Kiswahili, siongei Kizungu. Nasema hivi, wakati wa hatua ya kanisa ya Sardis, umeisikia hiyo hatua ya kanisa?
Ah, sijawahi sikia.
Ala. Sasa kwa hiyo kuna mambo mengi unahitaji kujifunza. Hebu soma Ufunuo 3:2. Hebu angalia Biblia yako, Ufunuo 3:2.
3:2.
Hata unaweza anzia moja. Hebu soma moja.
Hii ni lugha yetu.
Lugha yenu. Haya, kwa hiyo nini? Soma hiyo jina ya hiyo kanisa. Hiyo kanisa iko hapo.
Kanisa inaitwa Sarudi. Sarudi.
Sarudi. Hiyo Sarudi Kiswahili ni Sardis, Sardis. Umesikia hiyo hatua kanisa? Hiyo yenye umesoma hapo. Hiyo hatua ya kanisa kuna mambo ambayo wanaambiwa ya kwamba hawajakamilisha. Matendo yako hayajakamilika mbele zangu. Uimarishe mambo yaliyosalia. Hayo mambo yaliyosalia ni gani? Walihitajika waimarishe.
So rafiki, kuna mambo mengi ya kujifunza. Kitu tutafanya kwa sababu ya muda.
Lakini nilikuwa napenda nimalizie hapo.
Malizia kwa kusema.
Nilikuwa napenda nimalizie hapo.
Naam.
William Miller walivyofunzwa na huyo mama madame, huyo mama wa kesi na huyo mama walivyofunzwa hapo pamoja na madamu huyo Madam White walivyofunzwa no, kuna watu ambao walikuwa wameuza vitu zao wakati huo, wakaambiwa ya kwamba Yesu hatarudi, maana ametoka patakatifu ameenda patakatifu zaidi.
Naam. Naam.
Wale watu ambao walikuwa wameuza vitu zao ikawa vurugu. Kwa hivyo ile shida ambayo ilitokea hapo ndo wakaleta hii unabii ya kusema ya kwamba Yesu ametoka patakatifu pa patakatifu, lakini maandiko ametoka patakatifu.
Ametoka?
Unisaidie kwa Kiswahili.
Uko sawa, endelea.
Sawa.
Ametoka patakatifu akaingia mahali patakatifu.
Patakatifu zaidi. Kwa hivyo kuna watu ambao walikuwa wameuza vitu zao
Naam.
au watu bado ikaleta shida.
Naam.
Na baada ya hapo Madam White aliendelea, kanisa yake alikuwa Jumapili.
Alikuwa anaenda Methodist.
Ndio.
Naam.
Na akaenda kuambia watu eti mimi nimeota, nimepewa maono.
Naam.
Hakusema amefunzwa.
Naam.
Hapo sasa wakati sisi tunafunza tukichukua tukisoma Waebrania 9:24 mngetusomea hapo. Maana mbinguni, mbingu haina marumu.
Haina?
Mbinguni hakuna marumu. Yesu alisema nimeenda mbinguni penyewe. Mngetusomea hiyo.
Haya. Iko wapi Kiingereza? Soma Kiingereza. Soma Kiingereza maana kuna point unasema Waebrania 9 ngapi? 24. Hebu soma. Soma Kiingereza. Ndio nikuonyeshe point ambayo iko hapo kwa lugha ya Kiingereza. Nani anasoma? King James, nataka King James.
Waibrania
9:24.
9:24 inasema hivi, 9:24 inasema, for Christ is not entered into holy places, holy places, holy places.
Naam. Soma. At only, at only. Kwa hivyo Kiswahili ama tafsiri zingine zinaweza kuwa kuna kitu kinaacha ama aliyekuwa na tafsiri akaacha kitu. Kiingereza nasema only places. How many holy places do we have? Two. Holy place and holy of holies. Kwa hiyo Yesu alienda alipotoka duniani Yesu alienda, sisome Kiingereza. He entered.
Inasema hivi, which are the figures of truth, but into heaven itself.
Naam.
Inasema,
Rudia, rudia, holy
for Christ is not entered in the holy places.
holy places. Kwa hiyo in the heaven holy places. Sasa tunataka kuuliza Biblia, si alienda heaven?
Naam.
Heaven kuna hekalu. Maana Musa si alitengeneza hekalu?
Naam.
Si Musa alitengeneza hekalu?
Naam.
Mbinguni kuna hekalu. Iko Ufunuo 11:19. Kama kuna hekalu basi hekalu si iko na sehemu mbili, kuna mahali patakatifu, mahali patakatifu mno.
Naam.
Kwa hiyo Paulo anapoandika katika kitabu cha Ibrania kusema aliingia mbinguni kwenyewe, pointi yake ni kwamba hakuwa ameingia mahali pametengenezwa na mikono ya wanadamu. Hakumaanisha kwamba hakuna mahali patakatifu, mahali patakatifu mno. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo tusome Biblia tukielewa. Asoma kwanza hii tusikie. Kiswahili tu.
Kiswahili inasema hivi,
11:19.
119 inasema hivi,
Ufunuo. Haya, hata wewe angalia yako Ufunuo 11:19.
Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni,
Kisha hekalu la Mungu lililoko wapi? Kwa hiyo mbinguni kuna nini?
mbinguni kuna hekalu,
Kuna hekalu. Nilikwambia tusipoelewa consistency ya unabii, usipoelewa hii pia hautaelewa hii.
Kabisa.
Mimi nakwambia ukweli. Angalia rafiki, usipoelewa hii, unaona hii? Hizi tarumbeta hizi, hautaelewa hii. Unajua ni kwa nini?
Maana katika tarumbeta ya saba, ole ya ngapi? Ya tatu, ndiyo hekalu la Mungu lililoko mbinguni linafunguliwa.
Ya saba, ya tatu nafunguliwa,
Na nini kinaonekana ndani yake? Sanduku la agano lake linaonekana wapi? Si sanduku la agano liko mahali patakatifu mno. Kwa hiyo mbinguni kuna hekalu la Mungu na iko na sehemu panaitwa patakatifu mno. Ndio maana kitabu cha Exodus 25 verse 8 inasema Musa aliambiwa atengeneze mfano na maskani ya ile ambayo alionyesha ikiwa wapi?
alionyeshwa
Mungu alimuonyesha maono ya hiyo. Alimuonyesha. Kwa hiyo mbinguni kuna hekalu, na hekalu tunajua iko na sehemu mbili, patakatifu na mahali patakatifu mno.
kuna hekalu muno,
Iko na sehemu mbili tu. Hii ingine ya nje inaitwa mbeo ya nje tu ya kuzunguka hekalu.
hekalu
Lakini ili uingie kwa njia ya imani kwa hekalu, lazima ukamilishe matendo ama mambo ya imani yanayohusiana na mbeo ya nje, mbeo ya nje. Tuko pamoja? Lazima ukamilishe mambo yanayohusiana na mbeo ya nje. Ndio maana Yesu alikamilisha hapa duniani pale Mungu alipachukua kama mbeo ya nje, alafu mbinguni ndio kuna sehemu mbili, patakatifu na mahali patakatifu mno. Maana duniani ndio Yesu alikufa kisha akazikwa. Alikufa msalabani, mahali palikuwa panatolewa kafara. Yesu akafa kama kafara, kisha
kama kafara, kazikwa
akazikwa, kisha akapaa akaenda wapi?
mbinguni,
Mbinguni. Alipoenda mbinguni, aliyemuona Yohana alimuona wapi? Hapa katikati ya vinara saba za taa, maana yake mahali patakatifu.
za taa patakatifu,
Baadaye hekalu la Mungu lililo mbinguni likafunguliwa, likaona sanduku la agano lake likaonekana ndani yake.
ndani yake
Kwa hiyo ina maana ya kwamba ndani ya hekalu, angalia, kuna mahali panaitwa patakatifu mno. Hekalu kuna mahali ambapo kuna sanduku la agano, na ilikuwa inapatikana hapa, ilikuwa inapatikana wapi?
la agano patakatifu mno.
So kwa hivyo Waibrania, Paulo anaposema ati ya kwamba Yesu aliingia mbinguni kwenyewe, maana yake ni hii. Anzia moja ndio nikuonyeshe maana yake ilikuwa ni gani. Lazima tusome Biblia tukielewa ilikuwa inamaanisha nini. Soma 9:1
9:1 inasema hivi.
Waibrania ndio tuelewe Paulo alikuwa anamaanisha nini. Soma hiyo.
Oh, samahani, Waebrania 2:9 9 9:1 inasema hivi.
9:1. Barikiwa.
Inasema basi hata agano la kwanza
Safi. Hata agano la kwanza
lilikuwa na kawaida za ibada
lilikuwa na kawaida za ibada,
na patakatifu pake pa kidunia.
na palikuwa na patakatifu pake pa kidunia, the earthly sanctuary. Kwa pamoja?
Na
Pa kidunia. Kwa pamoja? Twende.
maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza mlimokuwa na kinara cha taa
Hema ilitengenezwa ile ya kwanza, ambapo kulikuwa na kinara cha taa,
na meza na mikate ya onyesho,
meza, angalia hapa, meza na mikate ya uonyesho.
ndipo palipoitwa patakatifu.
Hii sehemu inaitwa patakatifu.
Na nyuma ya pazia la pili
Endelea. Nyuma ya pasia ya pili, nyuma ya hii pasia hapa, twende.
ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu
Nyuma ya hii pasia mahali panaitwa patakatifu pa patakatifu, twende.
yenye chetezo cha dhahabu.
Hapa penye hii chetezo ya dhahabu. Sasa baada ya nyuma ya hii mahali kuna chetezo cha dhahabu, nyuma yake, twende. Ndiyo,
Inasema na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu
kulikuwa na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu, twende.
pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana
Kulikuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana
na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka
na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, hizo ni amri 10, twende.
na vile vibao vya agano, na juu yake makerubi ya utukufu,
Juu yake kulikuwa na makerubi. Haya makerubi, malaika wawili, makerubi ya utukufu. Hata Lusifa alikuwa mmoja wao makerubi mbeleni, tuko pamoja?
na
Lakini akafurushwa alipoasi. Twende.
yakikitia kivuli kiti cha rehema
Kwa hiyo hapa kuna kitu cha rehema kiko juu ya sanduku la agano.
la agano.
Twende.
Basi hatuna nafasi sasa ya kuendeleza habari za vitu hivi
Hatuna nafasi sasa ya kuendeleza habari za vitu hizo za duniani sasa. Umeelewa hiyo?
na kimoja kimoja.
Twende.
Basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima wakiyatimiza mambo ya ibada.
Ndiyo. Ndiyo. Twende.
Lakini katika hema hiyo ya pili, kuhani mkuu huingia peke yake
Hema ya pili alikuwa anaingia peke yake.
mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu, atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao
Twende. Wala pasipo damu.
Kwa hiyo hakuingia bila damu, alikuwa anaingia na damu, lakini alikuwa anaingia na damu yake.
Hapana.
Alikuwa anaingia na damu ya mbuzi, kondoo ama fahari, si ndio?
Naam.
Haya, sasa ukiteremka huko chini ndio sasa inakumalizia kukwambia kwamba sasa Yesu aliingia kwa damu yake mwenyewe na aliingia holy places.
Mwenyewe,
Holy places.
Bless.
Holy places ni kitu moja?
Hapana.
Pana mbili. Holy place and most holy place. Kwa pamoja?
Naam.
Na ambayo mbinguni kwenyewe, si duniani.
Kwenyewe.
Na mbinguni kwenyewe kuna mahali patakatifu mno. Kwa nini? Maana ukisoma ile Ufunuo 11:19 inatuambia na hekalu, Yohana akaonyeshwa, na hekalu lililoko mbinguni likafunguliwa.
Likafunguliwa,
Na Musa alikuwa jenge mfano ile iko mbinguni.
iko mbinguni.
Kwa hivyo mbinguni kuna hekalu. Kwa hivyo inaposema aliingia mbinguni, alikuwa anamaanisha si hekalu litengenezwa na mikono ya wanadamu. Hebu soma 22 usikie.
9 manga Waebrania 22 inasema hivi: Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Waebrania 9:22. Nasema katika Torati, twende, endelea.
Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni
Ilikuwa zaidi kwa mambo yaliyo mbinguni.
zisafishwe kwa hizo,
Oh, kumbe hata mbinguni kama vile hekalu duniani ilikuwa inasafishwa, hata mbinguni za mbinguni zinafaa kusafishwa.
kusafishwa, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo.
Twende. Ilikuwa zisafishwe kwa dhabihu iliyo bora kuliko dhabihu ya nini? Ya ng'ombe, mbuzi na kondoo, hizi vitu za kuchinja chinja. Sasa Yesu akafa mara moja msalabani, si ndio?
Naam.
Kisha akaenda mbinguni. Sasa alipoenda mbinguni alikuwa na hatua ili tutimize hizi. Usipoelewa hii kuanzia hapa na vile zilifuatana hizi, hautaelewa ukifika hapa, utapotea, utapotelea mahali. Utapotelea mahali. So lazima kuwe na consistency of prophecy. Na usipokuwa na consistency of prophecy, hii unabii hekalu lazima pia ihusiane na hizi zingine hizi. By the way, kama hujajua, usipoelewa hii, uelewe hizi, uelewe hizi, hautaelewa hata hii hekalu. Unajua ni kwa nini? Siko na uhusiano. Umeijua hivyo? Mnyama wa pili anafananishwa na nini? Katika Danieli 8 na kondoo mume, si ndio?
Ndugu,
Si anafananishwa na kondoo mume? Mnyama kondoo mume alikuwa anatumika kwa kafara. Mnyama wa tatu na beberu, si alifananishwa na beberu? Si hata mbuzi walikuwa wanatolewa kafara. Kwanza alikuwa anachagua mbuzi wawili, wa Azazel na mbuzi wa Bwana, si ndio? Scapegoat. Ama anaitwa mbuzi wa Azazel. Alafu kulikuwa na mbuzi wa Bwana, si ndio? Mbuzi wawili walikuwa wanatumika kwa pamoja. Kwa hiyo usipoelewa consistency ya hii unabii, hata hii hekalu kuna mahali utapotea. Umeifundisha hii? Tarumbeta saba. Hii usipoelewa hii, hata hii kuna mahali utapotea. Ndio lazima kuwe na consistency ya unabii. Lazima unabii yote huo umeelewa ili uelewe kila kitu vizuri.
kila kitu
Hata ikiwa kuna sehemu moja katika unabii wa Biblia uelewi, basi ingine utaiweka vibaya.
vibaya.
Utaweka vibaya. Kwa hiyo lazima hii uelewe hii kwanza, ndio uelewe hii. Mpe kipaza sauti na nataka tumalize kwa sababu ya muda. Ama mnaonaje? Ndio tuna kipindi cha sama. Mpe kipaza sauti alafu ndio. Lakini usio na wasiwasi, tuna mambo mengi ya kujifundisha, hata hizi vitu zote tutajifundisha hapo.
Sawa, asante.
Haya, barikiwe.
Dakika 5.
Na tunapo
Ningeelewa vizuri, wacha tu nitakuwa nakuja tu.
sawa, barikiwa.
Nitakuwa nakuja. Kuna kitu natafuta sana, sababu katika siku hizi za mwisho naona watu wengi wamejichanganya sana.
Asante.
Ndio maana natafuta ukweli zaidi.
Naam. Asante.
Alafu hiyo hapo kwa hekalu tungalikuwa na muda tukirudi huko kwa nani, kwa hiyo miaka 2000 na ngapi, 2000, hiyo miaka 2000 na ngapi, 300, hapo ndo ukweli wote ingepatikana, lakini hakuna shida, endelea tu na programu nyingine.
Naam. Na 300.
Mungu akinisaidia nitarudi endelee kunifunza.
Asante. Haya, barikiwa. So usio na wasiwasi, hapa tutajifunza.
Na ukiwa na swali unauliza. Alafu jambo ambalo naomba niwaombe ni hili. Ukiwa unataka kujifunza, kwanza ondoa kitu kinaitwa preconceived idea. Unajua preconceived idea ni nini? Dhana yenye uko nayo kwa akili yako. Kwanza ukitaka kuingia kwa Biblia ili ujifunze, kwanza unaondoa ile dhana uko nayo. Unajifanya ujui, unajifanya kabisa ujui ama uelewi. Hii akili yako ukubali kwanza, uone kama itaendanisha na vile Biblia inasema. Otherwise ukiamua kile ambacho umeshikilia kwa akili yako, hiyo sitaki kuachilia, mimi nakwambia utakuwa disappointed. Unajua ni kwa nini? Maana unaweza fikiria ulikuwa umeshika kile kilicho cha kweli, kumbe umeshika cha uongo. Kwa mfano, nilipokuwa mtu wa Katoliki, nilifikiria kanisa Katoliki ndio kanisa la kweli. Maana mimi nilikuwa Mkatoliki. Nilikuwa naamini ndio kanisa la kweli, na nilikuwa naamini ya kwamba ndio limejengwa juu ya mwamba ambaye ni Petro. Mimi niliamini hivyo kabisa. Niliamini hivyo. Lakini ni wakati ambapo niliamua kuweka hayo mawazo chini na nikapiga magoti nikaambia Mungu nataka ukweli. Ndio Mungu alinifunulia ukweli. Otherwise mimi nilikuwa nasema mimi ni Mkatoliki damu na hakuna mtu anaweza nitoa hapo. Kwanza nikiulizwa wewe unaitwa nani? Wewe ni wa dini gani? Mimi namwambia ama Catholic damu. Nilikuwa Mkatoliki damu, nilikuwa nasema mimi ni Mkatoliki damu, kana kwamba nilikuwa ndio amenizaa. Kwa sababu wazazi wetu ama wazazi wangu wamenilea hapo. Nimezaliwa nikapata wakienda hiyo kanisa na wakanilelea huko. Na nikafundishwa nikawekwa msingi kabisa ya Ukatoliki. Karibu nilikuwa naenda kusoma ufadha. Upadre nilikuwa naenda kusoma. Unaona? Nilikuwa nataka kwenda kusoma. Lakini sijui Mungu alifanya nini nikakosa kwenda. Unaona? Kwa hiyo sijui kama ningeenda kusoma ingekuwaje, lakini Mungu ndiye anajua. Sijui ingekuwaje. Kwa hiyo nilikuwa na hiyo dhana ya kufikiria kwamba kanisa Katoliki ndio kanisa la kweli. Hii makanisa mengine yote ya uongo. Kwanza ile nilikuwa nimeogopa kabisa ni kanisa naenda kanisani Saturday. Tulikuwa tumeogopa kuna watu wanaenda kanisani Saturday, Jumamosi na devil worshippers. Kwanza wakifika kanisani wanatoa nguo, wanaingia na nyuma nyuma bila nguo. Nikaanza kuogopa sana. Unaona? Ni kwa sababu ile dhana nilikuwa nimewe.
Amen.
Lakini ukitaka kuchunguza maandiko kwanza ondoa dhana uko nayo kwa akili yako ili ujifunze Biblia. Na the prophecy, Bible prophecy lazima ikuwe na consistency. Usipokuwa na consistency na hizi, pia utakuwa na consistency na hizi. Ndio maana unaona hizi, ndio maana kuna hii. Si unaona hekalu hapa? Si ndio hii hekalu hapa? Imewekwa hapa kwa nini? Maana inafaa kuendanisha na hii na hizi. Ndio maana kifo cha Yesu msalabani. Si alikufa 31 AD. Usipokuwa na consistency ujue Yesu alikufa 31 AD, 34 AD, Israeli ya kale ikafungua mlango wa rehema kama taifa, wakaanza kuokolewa kama mtu binafsi. Kwa pamoja, usipoelewa hivyo, basi hata 2300 days utaelewa. Kwa pamoja. Na hiyo miaka wapi Mungu aliamua itaanzia, maana Biblia imejieleza. Sasa letu ni tukiishaonyeshwa the starting point tunapiga hesabu. Kwa pamoja? Lazima pia uelewe hii. Iko wapi? Iko hapa. Hii lazima uelewe hii mahesabu hii mpaka 25 20, si ndio hii? 7 25 20, si ndio ile? Unaiona? Si ndio hii hapa? So usipoelewa hii vitu vyote hii, mimi nakwambia unabii kuna mahali utakuwa umepungukiwa. Kwa hiyo lazima tuelewe unabii yote yote. Na mtu akona swali lingine? Mimi nataka kumaliza. Karibu mzee. Ampe kwa sauti mzee. Alafu ili tumalize.
Mi swali langu liko tu hapo, imekuja tu kwa sababu ya hiyo mafundisho, ijapokuwa hata kama hakuna muda wa kulieleza, na nafikiri unaweza kulitengea muda, wakati mwingine utakuwa na mafundisho.
Naam. Naam.
Kile nauliza, nimesikia katika zama za giza hakukuwa na wengine walio na nuru, yaani sabato ilikuwa imepotea.
Naam.
Sasa swali langu linakuja katika Ufunuo 14. Mungu anasema huyo mwanamke akakimbia kwenye nyika mahali alipohifadhiwa. Huyo mwanamke alikuwa na hiyo kweli yote akihifadhiwa. Wacha na kando ya nchi ikimsaidia. Najua nchi inapomsaidia ni Amerika. Lakini sasa akiwa pale kabla asaidiwa na Amerika, mwanamke akiwa pale amehifadhiwa nyikani, alikuwa na hiyo kweli? Alikuwa na nuru?
Sawa.
Na nataka tuelewe kwamba wakati wa hatua ya Thiatira, yale kina Martin Luther waliokuwa wanajitenga walikuwa wanatunza Sabato. Martin Luther, John Wesley, John Calvin. Si tuko na kitabu kinaitwa Great Controversy? Si uko nacho? Mzee, usome Great Controversy. Usome The Time of Reformation. Hiyo chapter yote. Niongeze sauti, punguza kidogo. Usome hiyo chapter yote ya Great Controversy, hii inazungumzia Reformation na wakati wa Dark Ages. Ukisoma hizo chapter itakusaidia kuelewa nini kilifanyika. Mungu alihesabu wana matengenezo wote kuanzia Baptist, Methodist, Lutheran, alihesabu kama kanisa lake. Hayo makanisa na ilikuwa makanisa mbalimbali, lakini alihesabu kama ni kanisa lake.
Kanisa lake.
Kwa nini? Walikuwa wametoka katika giza. Tuko pamoja?
Naam.
Kisha ndio hatua ya kanisa ya Thiatira. Wakati walikuwa wanatoka wapi? Kwa kanisa la Roma.
Kwa hivyo mwalimu,
Kwa hivyo walipokimbia Marekani, ndio sasa kule Marekani, unaona, walipofika Marekani huko hawakuenda kama kanisa inatunza Sabato. Lakini Mungu anatambua kama watu wake, maana walitoka katika giza kubwa, hawakuwa wanajua mambo ya Sabato.
Sabato.
Walipoenda Marekani wakiwa huko, unaona, wakiwa huko, wakiwa Marekani, baada ya yule mtu alienda akapeleza hiyo nchi, akarudi akawaambia, wakaenda na wao. Walipoenda huko sasa ndio kulitokea kina William Miller. William Miller hawakuhubiri wakiwa huko nini, lakini Martin Luther waliinuka wakiwa wapi? Si walikuwa German? Martin Luther alikuwa German, wengine nchi za Switzerland wapi, si ndio? Kwa hivyo kuliinuka vikundi nchi mbalimbali na sehemu mbalimbali katika nchi ya Europa. Wakati maana kanisa la Katoliki lilikuwa limeshika upande wa Europa. Sasa kanisa lilipokimbilia nyikani, walikimbia Marekani. Hiyo si Ufunuo 12 ngapi? 6 na 14 pia. Linakimbilia nyikani kipindi cha mateso. Wanapokimbilia nyikani kipindi cha mateso, wanapokimbilia kule wanakimbia kama makanisa ya Kiprotestanti. Ndio serikali ya Marekani iliyo katika misingi miwili. Msingi wa kwanza ni Protestantism, Uprotestanti, si ndio? Msingi wa pili ujamhuri. Kwa pamoja, so walipoenda Marekani ndio sasa tunafaa kukumbuka yule mnyama ako wapi? Yule huyu Marekani katika unabii wa Biblia. Kwa pamoja, so wanapokimbilia kule hawakuwa na nuru yote. Sasa ndio kukainuka kikundi cha kina William Miller. William Miller walikuwa wa makanisa ya Sunday. Kina Ellen G. White walikuwa kanisa ya Sunday. Hawakuwa wamepewa nuru ya Sabato. Nuru ya Sabato ilikuja kuingia baada ya wao kuwa Marekani. Si kabla, walikuwa tayari Marekani. Walipokimbilia kule ndio Mungu aliwaletea nuru. Maana sasa huko walikuwa wamefinyiliwa, huku Europa. Walikuwa wamefinyiliwa na system ya kipapa. Sasa walipokimbilia kule ndio sasa walipata uhuru wa kuchunguza maandiko, uhuru wa ibada, unaona? Sasa ndio baadaye Sabato ikaonekana. So hiyo tutakuja kuangalia baadaye. Unajua nilikuwa najibu kwa ufupi, hata yeye aliniambia nitafute muda kujibu. Sasa utaenda kutafuta hiyo kitabu inaitwa Great Controversy. Soma hiyo kitabu inaitwa Great Controversy. Utaelewa zaidi. Na nataka tuombe. Nataka tuombe ili tumalizie pale. Tuombe. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Ninakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako kwa kila mmoja wetu. Asante kwa kutupa nafasi kukusanyika siku ya leo, siku ya Sabato. Tunashukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa swali ama maswali ambayo yameweza kuulizwa. Asante kwa kukubali kujibiwa. Mahali ambapo ungependa ijibiwe zaidi ya hivyo, Bwana, hekima na maarifa kutoka kwako, tusaidie. Kusudi lako ni ya kwamba kila mmoja aelewe kweli na kweli ikatuweke huru. Asante kwa kila jambo, endelea kuwa pamoja nasi katika ibada ya leo. Katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana abariki na.